Unakuta bishop mwingine hana kanisa na ni bishop. Ni bishop na hana kanisa. Mwingine hajafanya kazi ya kufanya awe bishop na anakuwa tu. Nataka kusema namna gani mtu wa Mungu? Kuna kumiliki. Hata kama nimeirogwa, nimeilaaniwa, nimeirushwa maroho mabaya kunimaliza, God came finally and changed everything. He changed everything. He changed everything. Na watu waniona wanashindwa nimebadilika namna gani? Hivi ndio Mungu anafanyaga. Na hivi ndivyo anataka maisha yenu ikue. Mubarikiwe na mali. Kwani pesa ni za nani? Pesa sio za Mungu, za kwa mbinguni. Unafaa kukaa vyema na kuishi ni ya baraka. Ndio baraka ikukute. Kama boma ya mchungaji wenu haiko, wewe yako itakuwa namna gani? Kama boma ya mchungaji wenu haiko, iliangushwa na shetani, wewe unataka yako ifanywe nini na hiyo mchungaji? Wachungaji ndio waweze kanisa, lazima waweze boma zao, waweze mabibi zao na watoto. Hiyo ndio the first priority. Yesu akasema, endeni mlimwenguni kote mkahubiri habari njema na mwanzie Yerusalemu. He said that. Kabla kwenda kwa wengine, si waanze pale Yerusalemu. Na usiniambie ni pepo zinaharibiki kwako. Kwa nini zinaharibu? Kwangu zimenyemelea muda mwingi sana. Juu kwenye nimeitoka kuna maroho iaminiki ati nilifaulu. Inataka kuniangushia boma wakati mwingine. Na inataka kuninyima kuendelea na mbele. Lakini Mungu amekuwa akipiga piga na akimaliza. Sasa huwezi niona, I am telling you the truth. Huwezi niona. Huwezi niona mimi. Nimefungua makanisa mingi na ninaelekea pande hiyo mimi kufungua kanisa nyingi na huko. Na nitapita hapo. I will pass there. There is God in heaven. Maana nasema tutamiliki mambo. Hii nchi ni yetu na ni ya Kenya. Hii nchi ni yetu na tunaipenda. Ni lazima tuhubiri yote na haijalishi ni kona gani tunaenda. Zote Mungu akitumana lazima tuende tukamiliki. Lazima tumiliki. Lazima tuombee wazee waokoke, tuwakute, tuwahubirie kule nje. Tuwamiliki kanisani, wasikie kazi ya Jehova na waende mbinguni. Wamama pia. Wenye wanakunywa pombe. Nilikuwa Meru mimi nikakuta kuna wamama kunywa pombe sana. Wamama wanakunywa pombe jameni. Wanalewa. Wamama wazee wazee hivi. Nibadilikeni, kuna Mungu mbinguni mweza wa yote. Jioni ya leo nataka kusema namna gani? Nataka nikuambie ni muda wa kumiliki maguo, maviatu, afya njema. Naye ukitaka afya njema, kula vyema. Watoto wako naomba wasome kabisa. Biashara yako inuliwe, nunua ploti kama huna. This is the life we want. Nunua gari. Eni, wendee kanisani yenu na gari. Buy a vehicle. Go there with a vehicle. Siache kwa nyumba. Na kama uko na baiskeli enda nayo kwanza. Pikipiki kama uko nayo usiache. There is God in heaven, my friend. Usiku wa leo Mungu akubariki sana na akutendee mambo mema. Na kutoka dakika hii na kuendelea, nimetangaza uanze kumiliki mambo. Biashara kubwa, maisha mazuri, neema, kibali, kanisa kubwa, we mtakatifu na ambao uko na kweli na roho. Mungu hawezi kukueneza ukiwa kitu kibaya. Hapana. Ukiwa Saulo, akutume utii, kwambie hivi utii, wacha hivi usikii. Hapana, utakuwa tu na tupeji tuwili. Tupeji tuwili. Na ni vibaya sana mchungaji ako na miaka midogo kuisha hivyo. It is very bad. Kwa sababu ndivyo mlichagua. Mungu hana lingine. Bali inasema wale ile kisima Exodus 15 ikasema 27 wakawasili wengi pale wana Israeli. 16 verse 1 ile Kutoka 16 verse 1 tena wakaondoka wote with the God reason. Kwa hivyo kuna mahali watu wanafaa tu kufika wakitoka wakienda mpaka maisha kabisa, kama venye kwingine kumeisha mpaka wa leo. Nataka kusema namna gani kienda kuomba, miliki mambo, miliki afya, miliki utajiri, miliki gari, miliki mambo mazuri. Ni sababu kuna Mungu mbinguni ambaye ni mweza wa yote. Siku ya leo Mungu akubariki sana. Unapolala ulale salama. Mungu akuongeze na ndoto zake za mbinguni. Mungu akunenee. Mungu atembee na wewe.
Nimekuombea baraka, nimekuombea ushindi, nimekuombea neema na nimekuombea breakthrough. Pokea kuenea, pokea kubarikiwa na upokee kupata mazuri. In the name of Jesus, I pray and I believe. Barikiwa sana mtu wa Kenya, mtu wa Jehova, Mkristiano, pokea baraka na kuinuliwa na kuendelea. Jesus name.